Tapita kote ili kuweza kuona sasa tunahamasisha vipi katika swala zima la utalii, utamaduni na katika nyanja ya sanaa. Afisa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na vivutio vichache, lugha, lakini pia na hata ngoma na vitu kama hivi.
Mm.
Nataka tusogee kidogo kwa wananchi sasa.
Mm.
Hivi vyote ambavyo tumevizungumza hivi, wananchi wanavifahamu hivi?
Yeah, wanavifahamu.
Kwa kutembelea ama kwa kuvisikia ama kwa kuambiwa?
Yaani kwa kutembelea, lakini hata kwa kusikia. Kwa kutembelea kwa sababu tumepokea wageni wengi na tunawapokea karibia kila siku, watu wanafika hapa Shimo la Mungu kuja kuangalia. Umeona? Kwa hiyo wanavifahamu kwa sababu wanaviona, lakini wapo wanaoviona kupitia mitandao, kwa sababu tunafanya jitihada kubwa sana kama hivi tunavyoona tunatangaza kupitia redio, lakini tumefanya na vipindi vya wale watu wa Safari Channel.
Ndio.
Tulifanya nao vipindi pale, kwa hiyo watu wanaoangalia kule Azam wanaona, umeona? Kwa hiyo wanavifahamu sana. Tena kama Shimo la Mungu ni shimo maarufu sana Tanzania, naweza nikasema. Yeah.
Kwani historia yake ipoje Shimo la Mungu?
Historia ya Shimo la Mungu ni ndefu sana, lakini tunaweza kusema watu wanajiuliza kwa nini waliliita Shimo la Mungu.
Kwa sababu unajua ni ndefu.
Na mtu anajiuliza lilianzaje?
Lilianzaje? Umeona lile shimo lilitokana na mkondo wa maji. Kwa sababu ukiangalia ni shimo ambalo limezunguka hii Makonde Plateau yote hii mpaka Mahuta kule yale maporomoko yapo.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo chanzo chake wasema ilikuwa ni mmomonyoko wa udongo ambao ulitokana na maji miaka hiyo. Lakini ulivyofika maeneo ya huku kwetu hapa ambapo tunasema sasa ni Shimo la Mungu, kile kina kikaanza kuongezeka kwa sababu ya matumizi mbalimbali ya wanadamu. Yaani wanadamu wakawa wanalimalima miaka hiyo, ikawa mmomonyoko ule unazidi kukua. Umeona? Na baadaye serikali wakati huo ikaweka mkakati wa kupanda panda miti kuzunguka ile eneo angalau kuwe na msitu ili kuzuia ule mmomonyoko wa udongo usiwe mkubwa sana. Sasa hiyo tunazungumzia ni kitaalamu.
Ndio.
Umeona? Lakini kwenye utamaduni kwa nini sasa watu wakaliita Shimo la Mungu? Sasa ilitokana na mapokeo ya wazee wetu miaka hiyo. Yaani ile shimo walivyolikuta, kwa sababu halikutengenezwa na mtu, kwa maana ni kitu ambacho wao wamekikuta tu tayari kimesha lipo.
Uhalisia.
Umeona, wazee wetu wakaanza kulitumia katika shughuli mbalimbali za kimila na tamaduni, ndipo wakaanza kuliita Shimo la Mungu. Ilikuwa wanaenda pale chini wanafanya matambiko ya asili, labda kuna wakati kuna shida ya maji, mfano mvua hazinyeshi, wanakwenda kule chini wanafanya fanya matambiko yao, wanafanya fanya kafara, mvua inanyesha. Kwa hiyo wao wakaamini pale shimoni kuna Mungu, na ndio maana wakienda kuombea pale kile wanachokitaka kinapatikana.
Ndio.
Ndio wakaanza kuliita ni Shimo la Mungu.
Okay.
Lakini kuna miti ambako kule chini ipo mpaka leo ambayo bibi zetu, juzi tu tulipokea wabibi kutoka Mkoma moja huko, walienda kuchimba dawa. Kuna miti iko kule chini ambayo inasemekana haipatikani kirahisi maeneo mengine, ambayo inatibu magonjwa mbalimbali. Na wakazungumza wenyewe pale mvuto wa mahusiano, mvuto wa siasa, biashara.
Afisa. Basi mimi itabidi nikutafute ukanionyeshe.
Yani iko miti pale ukiwa nao ule mti ukaenda ukawa unatafuna tu, yani unatafuna afu ukaenda kuposa.
Ewe.
Chomoki.
Kumbe sio kila anayekula mti mjini, kumbe kaisana kula mti tu kawaida eh.
Achomoki.
Kumbe una shughuli zao bwana.
Mwingine ndio hivyo kwa ajili ya masuala ya kibiashara. Unaweza ukashangaa ukaenda kwenye duka la mtu ukashangaa mnaongea lakini kuna kitu anatafuna, ni huo mti. Yaani hapo chomoki, hata kama Wamakonde hata akikugalisa, hata kama bei ni kubwa, lakini unaweza shangaa tu, sawa sawa, haina shida.
Amepunguza.
Kwa hiyo iko hiyo miti ambayo wazee wetu walikuwa wanaikuta kule chini. Kwa hiyo kuwepo kwa hiyo miti pale chini wakaamini ni Mungu ndo ameiweka pale ili kuwasaidia wananchi wa Newala.
Okay.
Ndo wakaita ni Shimo la Mungu.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini ziko historia zingine ambazo kwa sasa hatuzizungumzi sana kwa sababu ya wanasema ya kiutu. Kwa urefu wa ile shimo lina mita 400 kushuka chini, yani kina chake. Kwa hiyo liliitwa kwa sababu ya hiyo historia, na yako mambo mengi ambayo yapo. Mfano unakuta kuna kipindi pale panatoka ule mvuke fulani hivi, ambao wanasema kwa miaka ya zamani kwamba pale Mungu sasa anatukumbusha kwamba tufanye jambo.
Mvuke ule.
Kwa hiyo ukiwa mkali sana, kuna wazee tunawatuma wanaenda kule chini wanafanya fanya kafara, mji unatulia na unaona Newala ina shine na nini, ni kwa sababu lile shimo liko pale na ndo tunalitumia kuishainisha wilaya yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Umenishibisha jambo hapo. Tutoke kidogo kwenye Shimo la Mungu afu tutarudi tena hapo hapo. Tupeleke basi na Odi Boma hapo kwa mkuu wa wilaya hapo.
Boma.
Napo historia yake ipoje kwa uchache?
Lile jengo lilijengwa na Wajerumani miaka 1800. Ile miaka Wajerumani walivyokuja huku, walikuja si katika utawala ile moja kwa moja, walikuja kama watu wanaokuja kufanya biashara na Watanganyika, tunakumbuka.
Ndio.
Kwa walivyokuja huku, historia inaonyesha kwamba walichagua kuja kujenga pale kwa sababu ya jiografia yake. Unajua wale jamaa wanafanya kimikakati, yani kila jambo wanafanya kwa mkakati. Kwa hiyo ukifika Newala mjini, Ofisi ya mkuu wa wilaya ndio eneo ambalo liko juu zaidi.
Ndio juu.
Yaani unapotoka sehemu yoyote unapanda. Ukitokea huku Moneka unapandisha kuja hapa, hata unapotokea mjini huku pia unapanda kuja pale.
Unapanda juu.
Kwa hiyo wanasema kwamba lile jengo alijenga pale kwa sababu za kiusalama pia. Kwamba akiwa pale ana uwezo wa kuona kila kitu kinachomzunguka eneo lile. Kwa sababu wako wa Tanganyika wakati huo walikuwa wanafanya migomo migomo, zile resistance wanaziita. Kwa hiyo wao wakalijenga pale kwa sababu za kiusalama. Wanajua kwamba wakikaa pale wanaweza kuona kila kitu. Lakini jiografia ya Newala ni ya baridi baridi.
Ndio.
Na kwao huko Ujerumani nako kuna baridi baridi. Kwa hiyo wanasema kwamba walichagua kwenda kujenga pale kwa sababu palikuwa na mazingira ambayo yanalandana na kwao.
Sawa sawa.
Na ndio maana hata Haji Kundi ya mkuu wa wilaya anaita Newala ni lango la kuingilia London kwa sababu ya mazingira ya baridi.
Half London.
Kwa hiyo wakalijenga lile jengo ambalo lina vyumba kama 11 na kumbi mbili za mikutano.
Sio mchezo.
Lakini walikuwa na mahabusu ndogo pale ndani, umeona, lakini walichimba kisima cha maji kwa ajili ya kuwagawia gawia Watanganyika. Unajua wasema unavyomtawala mtu lazima wa Makonde anasema umnyenge nyenge. Yaani unampampa vitu kama msaada ili akuone bora.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na maji pale ndani, walikuwa wanagawa, lakini kuna shimo la handaki ambalo walichimba kwa ajili ya masuala ya kiusalama. Umeona? Kwa hiyo ni jengo ambalo ukifika lina historia kubwa.
Ndio.
Umeona? Na baadaye likaanza kutumika kama jengo la utawala. Umeona? Miaka hiyo maana tushapata uhuru na wilaya yetu tayari imeshaanza kuwa ni mamlaka kamili inayojitegemea kama wilaya, ndio likaanza kutumika tu kama jengo la utawala.
Ndio. Utawala.
Na ukifika pale utakuta baadhi ya milango imeandika idara ya mifugo, sio nini nini, kweli ilianza kutumika katika mazingira hayo.
Okay.
Yeah.
Sawa.